Tumekuja hapa kwa ajili ya kuangalia hizi athari za mto, namna ambavyo zinaathiri maisha yenu. Inawezekana wakati mnajenga athari hizi hazikuwa hivi, lakini tumeona tuje ili angalau tuweze kuona kwa pamoja na namna ya tuweza kufanya. Sasa yafuatayo yawe ni maelekezo au ni maagizo, kwa kuwa pia nipo na mkuu wa wilaya, nipo pia na meya pamoja na viongozi wa bonde. Jambo la kwanza, mkuu wa wilaya, nimeona maombi ya halmashauri nyingi zinaomba pia kushiriki kusafisha mito. Sasa hizi nimezuia halmashauri hata moja hakuna itakayopewa kibali cha kusafisha mito, bali wao wawe wasimamizi kwa makandarasi wote, ili mito pamoja na baadhi ya maeneo yawe masafi. Na kwa mantiki hiyo, kama kuna halmashauri yoyote ambayo itakuwa inaomba kwa ajili ya masuala hayo, moja, isajili kampuni, kampuni ziwe na uwezo wa vifaa ili waweze kushiriki kusafisha mito hii. Na mto huu watu wa bonde, si wako wapi watu wa bonde? Mto huu jinsi nilivyoona, hatuhitaji hapa watu wa kawaida wa kutusaidia. Kuanzia sasa natoa agizo kwamba mkatoe vibali vya dharura, lakini kwa watu ambao wana mashine wenyewe za kuweza kutusaidia hapa. Watu wanaokodi kodi vimashine na kila kitu, hao mwachane nao. Tunahitaji watu wenye nguvu ili wasije kutuharibia mto. Watu wenye nguvu wanaweza kutusaidia angalau kutengeneza vizuri mazingira ya nini ya mito. Leo ukiangalia pale juu pale nyumba yule mama, si ndio ile pale? Umeona ile nyumba pale, zile nyumba pote pote pale, kuanzia watu waliposimama pale, zote hizi ziko hatarini. Yule jamaa aliyejenga mgodauni wake kule, unaona jinsi alivyofanya, inaonekana kama vile ametengeneza vizuri yeye mazingira yake kule. Sasa hiyo kitu inabidi angalau iende mpaka maeneo mengineyo. Hilo ni jambo langu la pili, kwa maana kwamba apatikane watu wenye nguvu, wenye mitambo, na mtakapotoa vibali hivyo nione kweli wana mitambo. Watu ambao hawana mitambo watatuharibia. Kuna baadhi ya maeneo Mheshimiwa DC, umeona tumekwenda pale na Mheshimiwa Waziri, wanasema watu wanaparua parua, wanatafuta mchanga, wametuachia hivyo, nyumba zetu zimeliwa. Kwa nini? Ni kwa sababu watu hawana uwezo wa, yeye anaangalia mchanga, haangalii maisha ya watu. Sasa tunahitaji watu pia ambao wanaweza kutusaidia kuwa na vifaa timamu, na hili lifanyike chap chap ili wananchi angalau wasiendelee kupata athari hizi za haraka. Lakini jambo la tatu, kwamba halmashauri zote zinapohitaji mchanga, basi nyinyi watu wa bonde pamoja na kile kikosi changu cha kazi kile cha mkuu wa mkoa kisaidie kuratibu angalau halmashauri zipate kwa bei angalau nzuri. Kwa nini nasema haya? Halmashauri zikijiingiza huku, manake hao watakosa wa kumuuzia. Kwa hiyo halmashauri tubaki kama masoko, tubaki kuwa soko la bidhaa inayotoka huku, kwa sababu hawa wakisafisha tuwalipe hela yoyote. Tunategemea kwamba wao watajicompensate kidogo hapo ili angalau mambo yaweze kwenda vizuri. Kwa hiyo mstahiki meya, Mheshimiwa DC, huu ni mto muhimu sana. Hapa mkiweka watu njaa njaa hapa sasa hivi, kesho watu mtalia hapa. Kwa hiyo wekeni watu ambao ni timamu. Lakini jambo la nne, nimemwona hapa DMO. Jambo la nne, nafikiri unaona hali ya usafi bado haijawa nzuri sana. Sasa usafi nataka kifanyike kikao kati ya ofisi yako, wale maafisa afya wale, sijui mnawahitaji wale. Manake huko mtaani ukienda wanasema wako bize kuangalia kwa nini unapikia hapa? Ehe, kwa nini hivi? Wakati fulani tunakaribisha mazingira ya virushwa, kumbe tuna kazi kubwa ya kuokoa maisha ya watu. Kwa hiyo nataka uratibu kikao ambacho kiwe na mkuu wa wilaya, kwa kuwa uko hapa, hawa wale watu wa afya, watendaji wa mitaa. Tunataka angalau tuondoke na agenda ya usafi kitimilifu. Unajua mkuu wa wilaya, wilaya yake ni kubwa. Mkuu wa mkoa, mkoa wake ni mkubwa. DMO na hospitali zake ni nyingi. Sasa tunachotaka kukifanya, kama tutakuwa tunakwenda kwenye kata au kwenye mitaa kusimamia usafi, itakuwa ni shame. Mtaa utakuwa kuna mitaa mingapi? Kuna mitaa zaidi ya 500. Mzee, utaweza zaidi ya 500? Manake tunataka kila mtaa ujitambue kwa uongozi uliopo ndani ya mtaa kufanya usafi. Hali hii unayoiona hapa ingelikuwa ipo karibu kabisa na makazi ya watu, hiki tayari ni kipindupindu. Sijui mnanielewa mpaka hapo? Hivi ninavyoongea kuna mkoa mmoja wapo nimeuona kuna kipindupindu. Na nimeona jana nachungulia mahali fulani kwenye nchi fulani fulani hapo kipindupindu kimeshaua watu zaidi ya 40. Na kipindupindu kinaua ndani ya muda mfupi sana.
Kwa hiyo baada ya mvua hizi tujizatiti sasa kuwa wasafi. Lakini zaidi pia mstahiki meya, nimeona watu pia wawekezaji wanajaribu pia kuwatoa watu ili kufanya uwekezaji. Yaani right ingelikuwa ni agizo langu mimi na kiongozi mwingine yoyote, ningewapongeza sana wale wawekezaji.
Sasa.
Kwa nini ningewapongeza? Kwa sababu wanakuondoa kwenye adha. Wao wana nguvu, wanaweza kutengeneza mazingira mazuri, ila tatizo lenu na kasoro yenu, mkisikia mwekezaji, kwa mfano nimeona kuna kanyumba fulani kako maeneo fulani, anasema milioni 600. Sasa utakufa na maji. Milioni 600 pale. Acheni ushamba mdogo mdogo. Kuweni na busara za kawaida kwamba hivi hivi nyinyi angalieni, tukija mwakani nyumba hizo mnaweza msizikute hizi. Kama mvua hii itanyesha hivi hivi. Sasa anakuja pale mtu kwamba bwana, hebu hama hapa, kajenge kanyumba pale, chukua na milioni 10 hii kaanzia maisha. Ah, mimi nataka milioni 600. Baki hapo. Si mnanielewa mpaka hapo jamani? Serikali imewalipa? Si haijawalipa? Lakini akitokea mtu akasema nahitaji nyumba yako ili niweke uwekezaji, utakataa? Si hata leo. Lakini nimeambiwa kwamba wawekezaji wanajitokeza, lakini shida kupandisha mabei. Hamjaona mtaa wenu? Kuna baadhi ya maeneo, lakini naambiwa mkuu wa wilaya anasema kuna baadhi ya maeneo wamefika, kuna baadhi ya maeneo hawajafika. Kwa hiyo na nyinyi mnawaombea waje. Meya.
Yeah.
Wanawataka mpaka huko.
Sawa. Tumepokea.
Sasa sikiza kwanza meya, yani hiki anachozungumza brother ni kitu cha maana kabisa. Kama kuna watu wanajitokeza kwa ajili ya kuzungumza na wananchi, si ndio?
Ndio.
Nifanyie mimi kikao.
Sawa.
Nikae na wawekezaji, nikae na wananchi hawa. Alafu niseme ni marufuku kuongea na vishoka.
Sawa.
Moja kwa moja zungumzeni na wamiliki wenyewe.
Sawa.
Umeelewa mpaka hapo?
Sawa.
Na hawa vishoka hao wanawajua. Mimi nasema bwana, mimi mnipe tu milioni 20, 30, 40. Yeye anakwenda nasema bwana pale labda mpaka milioni 1, mpaka laki, si milioni 100. Futa siku moja ya Jumamosi tuje tufanye upandaji wa miti kwenye kingo hizi. Tu wote tujitokeze tupande mamiti na kila kitu namna mtakavyotuelekeza, na miti hii tunaichukua kwenu wenyewe ili angalau tupande miti kwenye mabonde haya. Lakini jambo la mwisho, mkuu wa wilaya ataniandalia pia ziara ya kwenda kutazama maeneo mengineyo yenye athari kama hizi. Sasa ndugu zangu wananchi, haya, kuna mtu ana swali? Haya, uliza swali.
Sasa hivi kama unavyoona Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, bado mchanga tena umerudi kama zamani. Sababu hapo unapoona mchanga ulipokaa hapo kulikuwa na shimo kubwa, maji yalikuwa yanapita katikati kwa upande ule. Lakini pia mimi ni mwenyekiti wa mtaa wa Majengo. Hali unayoiona hapa na Majengo kule zinafanana. Kwa hiyo pia tuendelee kukuomba ikiwezekana uweze kuwapa vibali wale wakandarasi kupunguza hii hali ya mchanga mpaka pale serikali yetu itakapoweza kuja kutujengea kingo. Kwa hilo ndio ombi letu.